Yeah. Neema na rehema ya Hashem iwafikie kote huko mlipo.
Amena.
Na shukuru sana tena kufika kipindi kama hiki kwangu ni jambo muhimu tena sana sana kwa kuweza kukaa na nyinyi na kuweza kuongea katika maneno fulani Hashem ameamuru ni yaseme sasa. Hashem asifiwe.
Amen.
Ya, tumeishi pamoja kwa muda mrefu sana na tunakuwa tuko kama wababa watoto, tuko pamoja na tunaishi kama kundi, yani tunajuana vizuri.
Amena.
Wakati fulani tunakasirika, wakati fulani tunafurahi, wakati fulani tunalia, wakati fulani tunatukuza Hashem kwa kuweza kutubariki. Katika hayo mambo yote ndio njia ya mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu mambo yake inakalaka tu, ataona shida, furaha haisabii. Haya, anaona shida tu, shida tu, shida tu, lakini furaha kake ni shabii. Lakini katika uvumilivu wako unakaka naleta jambo la mbivu kwake. Kitu uvumilivu ni kitu muhimu sana, na kwa neema ya mapendo ya Hashem nina furaha tena kwa kuweza kurudilia neno moja niliwahi kuzungumza mbele na tukayaongelea, tukayazungumza na nikawaelezea.
Amen.
Na wakati huu tena Hashem anakuja tena ananiambia tena, rudilia, ongea na nyinyi kwa ajili yangu mimi, ya kuwaelezea kama Hashem amenihakikishia kwamba amenichagua mimi kuwa kiongozi wa na mkuu wa kusimamia Yerusalemu mpya.
Amen. Amen.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza.
Amena.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Na katika ulimwengu wote ameniweka mimi kuwa mkuu
Amen.
wa watu wote katika
Amen.
Amen.
baraka, nguvu na utukufu aliyonibariki.
Amen.
Sasa ananiweka katika ile hali ya kutaka kusema wewe ndio utasimama na watu na kuja kuleta mwanga duniani.
Amen. Amen. Amen.
Hilo ni jambo la kufikia katika lengo ya kunihakikishia kama weye njoo na kuweka kulingana na gisi uvumilivu, tabu, shida na kutafuta kuelewa.
Amena.
Haikukuwa kitu kimoja kufikia katika lengo Hashem afike aseme maneno kama hii, kwa sababu nimepitia mengi, nimeruka mengi, yani tabu, shida, matumaini, kuvunjika moyo, kunani, lakini dhamira yangu haikuvunjika, ilibaki hapo,
Amen. Amen. Amen.
ilibaki hapo hapo na kutegemea Hashem. Hilo lilikuwa liko jambo kubwa sana sana, kujua kuvumilia. Kama wewe sio mtu haujui kuvumilia, hakuna kitu utafanya na Mungu.
Amen.
Kwa sababu wakati Hashem anabariki, anakuambia neno na kubariki hivi, na kubariki mkuu, na kubariki kitu fulani. Usifikirie kama gisi wewe unafikiria, utafikiria kama nimebarikiwa hivi, that's it, ndio mambo yote. Hapana. Kwa sababu mbele ya Mungu kuna vitu milioni vyenye anaweza kukubariki, na katika kile kitu yote anaweza kukubariki.
Amen. Amen.
Itakuwa kama anakwambia nakuweka mkuu, oh, mimi nishakuwa mkuu, bariki, Hashem imenibariki. Tena unakia kusikia tena baadaye nakuweka mkuu. We Hashem, si uliniambia umeniweka mkuu, tena unaniambia tena nimekuweka tena mkuu mara mbili. Sasa utakia kuangalia ni katika jambo ya kusema wakati unabarikiwa, unabarikiwa kwa kiwango kidogo, tena inakuja anaongeza kiwango kingine, anakuja anaongeza kiwango kingine. Sasa wewe kama hauko mvumilivu kwa kungojea mpaka ile baraka yote ifike, utaipoteza. Na wakati Hashem anaharibu, anataka anaharibu vitu vyote, hata zile 10 zote zinakosha kubariki zote ataangusha chini. Tena weye ufikirie katika ile lengo ya kusema uanze tena chini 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 kabisa. Sasa kwa maelezo Katika haya maneno na mashauri Hashem alikuwa akiniambia, ilibidi sasa nikamate niende nitafute, na Hashem akanisaidia nitafute mistari fulani fulani ya kuweza kusaidia ili nipate kuelezea jambo gani iko inaendelea katika ulimwengu huu na ulimwengu wa kiroho katika hii mambo ya mimi kufika katika kuchaguliwa kama Massiak wa ulimwengu mzima, sio wa safina, ulimwengu mzima.
Amen, amen, amen.
Hashem asifiwe.
Amena.
Amen.
Sasa na tukaenda katika mimi lengo la kwanza wakati Hashem ameniambia hivyo, lengo imetokea tu kutaka kusema kama jambo ya kutaka kusema wakati Daudi, sala ya Daudi, Zaburi 110. Mama Fifi atatusomea, lakini kwa napenda atusomee mstari wa 3. Na katika hiyo Zaburi inasema, Bwana akaongea na Bwana wangu, kaa mkono wangu wa kulia na mimi nitakupigania wadui zako. Unasikia? Sasa Hashem inasema kama na hiyo katika hiyo Zaburi watu wengi wanajidai katika hiyo Zaburi. Na mtu anayebarikiwa na Mungu anakaka anatetewa na Mungu hata kama unaenda kwa matatizo. Na mimi kuna jambo moja nimeelewa katika maisha ya Hashem, unaweza kapigwa, unaweza kufanya nini, lakini hauwezi kuharibikiwa kabisa ukaanguka chini, ile haiwezi kutokea. Unaweza kapigwa, unaweza kukumia, unaweza kulia, unaweza kuinama, unaweza kufanya nini, lakini kuharibikiwa kabisa haiwezi kutokea,
Amen.
Amena. Amena.
haiwezi kutokea. Sasa na mimi ile jambo ikapita naelewa, na nikakutana hata katika Zaburi watumishi wa Mungu wanasema, wanalia, wanalia, wanalilia Mungu, wanalilia Mungu, lakini ni wazima na wanaendelea kutukuza Mungu.
Amena.
Sasa mama Mazadi atusomee pale ili tupate kuendelea na kunani.
Amen.
110 mstari wa 3 Zaburi nasema, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri na utakatifu, tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Hiyo mstari ukisoma tu nikiangalia hivi utaona kama uko kama haueleweki. Lakini hili ndio jambo. Maana yake Hashem anataka kusema nini? Anataka kusema kama nimekubariki na watu wako watakuja watakuamini ili weye uendelee kufanya kazi yako. Hii ilikuwa mtu alikuwa akiandikia Daudi, na ikakuwa kama ni sala inampendesha hata Mungu kwa gisi anasema, na mtu anaweza kaichukulia katika hali yote ya gisi Mungu anambariki, kwa sababu wakati uko mtumishi wa Mungu uko katika vita kila siku, shetani anapenda kuangusha. Lakini Hashem anakuambia hivi, katika ile watu wako watakuamini, watakuamini kwa ili mambo hii ya Mungu isimame. Yani watu watakuja, watu wenye uko nayo watasimama na weye ili jambo la Mungu lipate kuendelea. Unaona, lipate kuendelea katika ujana wako kama umande. Maana yake nini? Ni katika ile hali wakati huu Mungu amekufungulia ile mwanzo ya baraka yako weye, mwanzo katika ile umande ya ujana wako, maana yake ile mwanzo ya baraka yako weye ya kuweza kusimama ili kwa kuweza kutangaza neno la Mungu. Na inasemwa vizuri kabisa kama Hashem anasema, kaa upande wangu wa kulia, maana yake mimi nitakulinda, nitakuwa pamoja na wewe. Hashem asifiwe.
Amen.
Ile ni jambo. Na katika hiyo kwa kutaka kusema kuna wakati fulani tulikuwa tukisoma za Isaya 42 mstari wa 42. Wakati mama Fifi atatusomea hiyo mstari. Hiyo mstari wakati tulikuwa tukisoma zaidi sana tulikuwa tunafikiria kama ni mawazo ya huko ya mbali. Lakini ukiwa kuangalia wakati Hashem akiwa kunifungulia ikaonekana kama ni utabiri hiyo Isaya 42 ni utabiri ya Masia wakati Hashem atarudia duniani na akisi huyo Masia wa Mungu atafanya kazi. Sasa na njoo hiyo Zaburi. Lakini tutachukua tu mstari wa 6 ili tupate kuelezea vizuri sana.
Nasoma Isaya 42:6 inasema, mimi Hashem Nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukuokoa, uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Amen.
Amen.
Hiyo njo neno nilipewa kulingana na ile wakati tulikuwa nasema ninakaa nje mbali na nyinyi, sionekani, ni katika ile lengo ya kuweza kubarikiwa ili nifike katika lengo hiyo msemo ikuje kamili. Na kama jinsi nilivyosema, kama nimehakikishiwa katika hayo maneno ili watu na ulimwengu wote ujue kama mimi ni mtumishi wa Mungu, Hashem aliyenichagua.
Amen, amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kuna tatizo, na tukiangalia kama jana wiki jana ujumbe imewakujia kusema kama jameni, jitayarisheni kwa maombi ili mupate kunani, ili mupate kupita katika kipindi kibaya kinakuja. Nafikiria ujumbe imewafikia ninyi wote.
Mm.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa hiyo tuangalie kwanza Zaburi jinsi itasema. Zaburi 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa sababu hiyo inaonesha kama wakati Hashem atatangaza mtumishi wa Mungu, mataifa haitafurahia, watu wakuu hawatafurahia. Na sababu zake ndio ninapenda nielezee kwa nini hao watu hawapendi haya maneno. Hashem asifiwe.
Amen.
Zaburi 2:1-2 nasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Hashem na juu ya Masihi wake. Amen.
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 Wakati ile mambo itatokea, na hii jambo hii gisi nikueleza ni wakati wote, wakati huu, kwa sababu inaonekana kama Hashem amekamilisha mambo yake ili aniweke katika ulimwengu nipate kujulikana. Sasa hata nyinyi wenyewe, nyinyi katika hali na nyinyi tayari Mungu alishawaweka tayari, lazima utafanya pale, lakini watu hawatafurahia. Na kwa nini hawatafurahia? Jambo moja itatokea, utakusema kama kwanza itakuwa jambo la kuwashitua, kuangalia mambo walikuwa wakifanya inaonekana kama haikukuwa kweli. Imani walikuwa wanajaribu kutangaza haikukuwa kweli, na itawashangaza na kuonekana kama ni watu kama hawakukuwa nasema ukweli, ni waongo. Hashem, tuangalie kwanza Isaya 52. Hii ni kama hata utabiri wa Isaya 52 mstari wa 15 inatuonesha hiyo mambo hiyo, kama ulimwengu, watu wa mataifa watakuwa wameshangaa. Tusikie jinsi Isaya ametabiri haya maneno tokea zamani.
52 mstari wa ngapi? 52 mstari wa ngapi?
15. Yeah.
Isaya 55 mstari wa 52 mstari wa 15 nasema, ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasiyoyasikia watayafahamu. Amen.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, katika hayo mambo kuna visa vingi vine watu katika imani yao hawajui kwa ajili ya Mungu. Na hiyo ni kitu kitashangaza watu. Ya, tuseme kwa mfano wakati huu Hashem iko alisimamisha imani mpya ya Safina, tunaweka Yerusalemu mpya. Watu hawajui, walichukulia tu kama hivyo.
Na wakati wakiona kama ni kitu kinasimama na kinaleta mabadiliko, watu watashituka. Kuna jambo la pili, kuna maneno fulani watu wanazamiria kutaka kusema kama yani Daudi, kizazi cha Daudi kitarudia kuwa mfalme. Utabiri inasema vile, lakini wakati huu mambo mapya yani iko inaendelea katika mapendo ya Mungu haitatokea. Na kwanza mbele tufikie kwanza kwanza hapo katika nyumba ya Daudi, ili tuendelee tu kwa kuonesha kitu kimoja. Nataka tu kwa kuleta tu dhamira ya kuonekana kama nyumba ya Daudi haitakubali. Na mimi nataka katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 20 21. Na hiyo inatupatia sisi, ukisoma tu haraka hautajua kitu gani kiko kinasemwa. Utasikia kama ni Mungu iko anatabiria kama inaweza, kama inaweza, kama inaweza, lakini kuna ukweli ndani mwake pale. Na mimi nilikuwa niko nataka kusema mama Mazadi atusomee pale ili tupate kujua.
Yeremia 33:20-21 inasema, HASHEM asema hivi, kama mkiweza kulivunja agano langu la mchana na agano langu la usiku, hata usiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake, ndipo agano langu nililolifanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe na mwana wa kumiliki katika kiti chake cha enzi. Tena agano langu nililofanya na Walawi makuhani wahudumu wangu laweza kuvunjika. Amen.
Amena. Unajua ile mstari iko kama Mungu iko anataka kuleta hukumu kwa watu. Lakini ukiweza kusoma kwa makini, anasema kama agano yangu inavunjika. Ile ndio mstari ya kukamatilia pale. Kama agano yangu unavunja, maana yake mimi nitavunja Ulawi na nitavunja mambo ya Daudi. Na kweli ukivunja Ulawi, maana yake unavunja kanisa. Ukivunja kanisa, unavunja Ulawi. Ile hekalu ilivunjwa na Ulawi unaonekana kama Mungu inaonekana kama ni hukumu, neno la Mungu linakamilika la kuweza kuvunja hekalu. Na ukisema sema Daudi alikuwa mfalme wa nchi yote mzima, lakini nchi wa Israeli wote walifukuzwa katika ile nchi. Na ile inaonekana kabisa kabisa kuna hukumu katika hizo au viongozi wanasema pale, na Mungu hiyo kitu amevunja, hataki tena. Kwa sababu kwa kuongoza nchi Daudi, na Daudi na nchi ilinyang'anywa, Mungu aliwafukuza wote. Kwa kusimamisha hekalu, hekalu naye ilivunja kwa kufukuza wanani wa Walawi, na hili jambo limetendeka. Na hakuna sehemu kwenye Mungu anasema navunja hiki kitu tena akirudishe vile vile walikuwa wakiishi. Kwa sababu ukiweza kuangalia katika mautabiri mingi wanasema nyumba ya Yakobo kuja kuabudu Mungu. Ukifika sehemu nyingine wakwambia, lakini katika upande mwingine HASHEM alikuwa akisema kama atarudi, na kuanza katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 8, anasema hivyo wakati 31, wakati atarudia ataweka agano mpya, sio kama sawasawa na wababa zao. Manake agano ya wakati huyu HASHEM atafanya haitakuwa ya kuchukua Daudi, haitakuwa ya kusema achukue Lawi kwa viongozi, itakuwa jambo ya mtu mwingine wa taifa atakuwa Muisraeli, lakini itakuwa labda anajijua labda anajijua, lakini kwa wakati huu nasema itakuwa nyumba ya Yusufu, na katika ile nyumba ya Yusufu wakati HASHEM atarudia ni katika nyumba ya Yusufu. HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Na tutasoma katika kitabu kwa kuonesha kama ni nyumba ya Yusufu ndio kutatoka kiongozi wa kuja kuanza mambo mapya ya HASHEM. Na tutasoma katika kitabu cha Obadia Mstari wa 18 kwa juu kwa Obadia.
Sura ya kwanza mstari wa 18 Obadia inasema, na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu, nao watawaka kati yao na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Hashem amesema hayo. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Nyumba ya Esau inaitoka tena Edom.
Amen, amen.
Hashem anasema kama katika nyumba ya Yusufu, katika nyumba ya Yakobo itakuwa moto, yani manake ataanza tena upya mambo ya Mungu. Na katika ile kuanza mambo mpya ya Mungu, katika kwenye kitu atainua ni nyumba ya Yusufu. Na hii ndio msemo inasema kama nyumba ya Yusufu ndio itainua. Na lengo ni nini? Ni kuangusha Esau. Na Esau ni nani? Ni Edom. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaona? Sasa na njoo hiyo jambo ya kutaka kusema kuangusha Edom, na njoo hiyo damu. Na njoo tukisoma hata katika kitabu cha Isaya 34 mstari, yani tuseme 34. Katika Isaya 34 inatuonyesha kama Edom itaangamizwa na Yakobo. Na hapo itafikia katika lengo wakati itangamiza Edom wakati huu kwa juu ukiangalia katika mapu ulimwengu mzima uoneshe Edom iko wapi. Edom ni watoto wa Esau. Wako wapi? Utakutana hakuna. Na Hashem kwa anasema wakati tarudia nitakia kuangamiza Edom. Na ukiwa kuangalia ni sehemu kwenye nchi yenye inasimama utaona ni nchi ya kuwazungu, na zaidi sana ni katika Marekani. Ndio kwenye watoto wa Edom walienda wengi. Sasa wakati walienda weko sasa, wakati huu Edom inaonekana kama ni Marekani na manchi zingine za wazungu, lakini kichwa kabisa kabisa ni Marekani. Na njoo katika Isaya 34 inaelezea jinsi Mungu atahukumu Edom. Na mwana ataongoza nani? Mtoto wa Yusufu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ndio mambo yenye katika wakati Hashem anaanza kuonesha masia wake, na wakati huu kabisa ni kitu kitatokea wakati wowote. Na katika hiyo lengo ya kuweza kusema kuharibu, kwa sababu ilionekana kabisa Daudi hawezi kurudi kwa mfalme. Hekalu haiwezi tena kujengwa Israeli. Itajengwa sehemu Taberia itajengwa. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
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 Naona. Na katika hiyo ukisoma hata hiyo 34, soma 34 mstari wa 17, Isaya 34 mstari wa 17. Wanasema kama Mungu atawapatia urithi. Mama Fifi anaweza kutusomea.
34:17 Isaya inasema, naye amewapigia kura na mkono wake umewagawanyia kwa kamba, wataimiliki hata milele, watakaa ndani yake kizazi hata kizazi. Amen.
Yeah.
Amen.
Na hiyo ni sehemu ya Marekani, kwa sababu tutaizungumzia kidogo mbele baadaye. Inaonekana kama Marekani itapata hukumu, watu watatawanyika na watapotea na wengine kukimbia manchi zingine, lakini kutabaki na sehemu, na ile sehemu itakuwa urithi ya watu wa Taberia. Na Taberia ni kitu gani? Taberia itakuwa nchi yenye Mungu hivi bado haijakuwa. Na katika hii Isaya 34 ndio sehemu inatangaziwa. Wasema Hashem kwa kuinua masihi wake ni katika lengo ya kutaka kusema kuangusha hii maimani yote. Wakati wanaangusha nchi yenye inaogopewa mbali na karibu, manake zile imani, zile maimani wanajaribu kutangaza zote ni kuharibu.
Na ile matabia wanataka wanatangazia watu waishi katika mambo ya kukataa sheria. Hashem anataka avunje vile vitu vyote na aanze upya. Na kila taifa yote itaangalia sehemu ya Taberia kwa kutafuta wokovu na Mungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Na
Amen.
Amen.
hiyo ndio lengo kabisa ya kutaka kusema pale. Na katika hiyo hali kwenye Taberia itasimamia, kutakuwa kuko na mwanga kama gisi wakati ya nani ya Musa wanatembea na ile mulingo ya moto ya nani, moto na njoo hata kwenye Taberia ile kitu itakuwa nabakia pale milele kwa kuonesha
Amen, amen, amen.
Amen.
kama hapa
Amen.
na hiyo unaweza kuipata hata katika kitabu cha Isaya sura 4 mstari wa 5 mpaka 6 utapata pale. Kwa juu sikupenda kuleta yote. Hiyo itakuwa alama, kwa juu itakuwa alama ya moto. Na Taberia manake moto. Unaona? Taberia moto.
Amen.
Unaona? Na hiyo ndio itakuwa alama, na hiyo kitu imetabiriwa hata na Isaya katika watu wapate kujua. Unaona? Sasa katika wakati huu wewe jinsi unavyosimama hapa, yani uko katika mpango ya Mungu kwa kuleta amani na kuonesha ukuu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa juu kila mtu wote atayesimama katika njia safi atakuwa anafanya mpango wa Mungu kuleta amani. Sasa kwa nini mimi ilifikia kwa mimi kuwatumia ile ujumbe kutaka kusema mubaki katika sala? Kwa sababu ya nini? Wakati hivi vitendo vinakuya, kanisa haitakuwa pale. Wakati itaonekana kama mambo ya Taberia, wakati itaonekana mambo ya moto. Hii vitu maimani zingine haijui kitu gani kinaendelea na mambo ya moto. Hawajui hata. Itakuwa kama vitu vipya, na japo hiyo vimeandikwa pale, lakini hawana ile fahamu ya Mungu ya kujua kabisa lengo ya Mungu ni nini. Unaona? Sasa na hiyo ndio kitu kiko pale cha muhimu sana. Hawajui kama Daudi hawezi kurudia kwenye kiti. Hawajui kama hekalu haitajengwa sana. Lakini sisi kwa neema ya Mwenyezi Mungu hiyo vitu tunajua. Unaona? Sasa katika hivi vitu vyote tunajua, na itashangaza watu wengi kuangalia Israeli itakuwa kwa neema.
Amen.
Kitu kiu kimoja tu Hashem ananiambia hapa na ananirudilia kila siku, kama kitu kimoja tu ndio atafanya kwa Israeli, kurudisha Israeli, Waisraeli warudi makwao.
Amen. Amen.
Lakini vingine vitu vyote, utukufu nini na nini, vyote vitaenda kutaberia.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kama gisi nilivyoanza, hii ni wakati sasa ya sisi kujua hapa. Nipata kusoma ye mama Fifi atusaidie kwa kusema, yani tujue kama wakati Hashem atarudia atasababisha watu waone uongo. Unaweza kusoma katika kitabu cha Yeremia sura 8:8 mpaka 9 ya kuonesha kama Mungu alishachukulia kama uaminifu wa Waisraeli inakuwa watu wanakuwa wanabadilisha maneno ya ukweli. Wanabadilisha maneno kulingana na gisi wanataka wajisikie. Na ile yote Hashem atawaletea aibu kwao kuonekana kama hawajui. Mama Fifi, Mama Mazadi, tusomee hiyo mstari ili tupate kujua.
8:8-9 kitabu cha Yeremia inasema, mwasema sisi tuna akili na torati ya Hashem tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wenye hekima wametahayari, wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Hashem, wana akili gani ndani yao? Amen.
Hashem asifiwe.
Uma.
Roma.
Wana akili gani ndani yao? Manake hawa watu wanatumia akili yao kwa kufanya kupotosha watu kulingana na jinsi wanajisikia. Unaona? Sasa na hiyo jambo sasa Hashem anataka kuleta mafundisho mapya, na ndio maana hii Hashem kwa kutuletea hekima.
ili ijulikane kama hii maneno tuko tunapata ni maneno ya Mungu jinsi tunataka sisi tuishi. Unaona, itafikia mpaka kilengo wakati fulani imani kuta kusema tuamini gisi Wayahudi wanaitaka naishi iko kitu tofauti. Tuko tunaelekea kama tunaabudu Mungu moya, lakini hawafunguliwi kama gisi tunavyofunguliwa Katoliki. Sasa kila mtu anasimama hapa kwa dhamira yako, lazima ujijue vizuri kama wewe uko unafanya mpango wa Mungu, na lazima ujichunge katika sala, ujichunge kwa kusimama katika nguzo ya Hashem, nguzo za safina, ili haya mambo yapate kufikia. Na kwa nini nimefikia kuwatumia habari kutaka kusema mtahukumiwa? Kwa sababu wakati haya mambo tafika, shetani ameshaanza kuinuka, na wengi kama hausimami vizuri utaanguka, utakimbia au utaharibikiwa vibaya. Inabidi wakati huu waanze kujijenga. Wakati hii ninyi wote kwa mmebarikiwa na Hashem atawatumia ili mwende kutangaza ma nchi yenye watu hawajawahi kusikia hata mambo ya Hashem.
Amen.
Na kule mtakutana watu wako wanataka kupanga mipango mibaya, lakini kama uko mwenye kusimama vizuri, Hashem atakutetea.
Amen.
Amen.
Atakulinda.
Mm.
Unaona? Sasa na njoo hiyo kitu sasa ni wewe wakati huu kujifunza kusimama katika sala, kusoma na kufuata zile sheria za Mungu, kuheshimia Sabato. Wewe utakuwa uko katika amani. Unaona? Na wakati kiti hiki ndio kitu hata na mimi ilifika nianze kujifunza. Wakati kitu chote kibaya kinanikujia akileti furaha kwangu, lazima kitu kile ya kwanza kufanya mimi mzima, Hashem ataniletea kingine na mimi nitaendelea maisha yangu. Yaani ukuwe nayo, kwa sababu shetani ataleta majaribu ya kutaka kusema uharibikiwe ili uachane na safina, au asababishe mtu akuye karibu yako ili uachane na safina. Na ukifanya vile, maanake ile baraka yote ulipewa itarudia hukumu kwako na utangamia zaidi.
Huruma.
Sasa ni sisi wenyewe kujichunga, kwa sababu wakati huu jinsi Hashem anataka kuniweka katika ulimwengu, watu wajue kama anaanza mambo yake, utakuja majaribu mengi. Na hii kitu kuanzia wakati huu, jameni, mjaribu kujituma. Hashem hawataki masaa mengi, ni saa kidogo. Ni saa kidogo tu kusali, ni saa kidogo tu kusoma, unaona, na ufurahie maisha yako. Na hiyo kitu kabisa uheshimie kabisa na uishi kwa
Amen, amen, amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Uheshimie kabisa. Na ni kitu kwa juu mtaenda mtatangaza katika mataifa. Ninyi wote mkisi mko pale. Mtaenda mtatangaza katika mataifa. Sasa ni kitu useme oh mimi sitaweza, pana. Kama Hashem amekukubali utaweza. Hata mimi nilikuwa nafikiria ni kitu kikubwa sana, lakini wakati huu nimeona kama ni kitu kine nikitegemea Hashem na kuweka dhamira yangu katika Hashem nitafaulu.
Amen, amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa katika jambo kama hilo, Hashem anataka kutoa ile uongo, na ile katika ile uongo kuko mengi. Utaka kusema wale watu wanaojiita katika watu wa Mungu wataibika. Wale watu wa kutengeneza maimani zenye kutaka kusema sisi ndio tunajua Mungu kuzidia wengine wataibika. Kwa sababu ya nini? Hawaongozwi na Mungu. Wanatunga akili za watu kwa kuleta imani kwa Mungu. Sasa ile Hashem hawezi kukubaliana nao. Atavunja kabisa, atavunja kabisa. Na katika hii sehemu ya mwisho ni kutaka kutuonesha sisi katika mambo ya Isaya 34. Isaya 34 ni katika Isaya ya hii wanasemaka 34. Ni sehemu yenye inaonyesha jinsi Mungu atahukumu Edomu. Edomu kutoka kusema ni Marekani. Jinsi ile ndio utabiri wa Marekani.
Na ukisoma hiyo nani vizuri, utaona ya kwanza inasema Mungu atahukumu. Kwa nini? Sababu kwa nini Mungu aende kuhukumu kule? Na kisa kabambi kutaka kusema ni kurudisha kwa ajili ya huzuni ya kutaka kusema hekalu ya Mungu hai. Yakobo hasimami katika ile imani ile Mungu anataka. Na ndio maana kitu ya kwanza. Na kwa nini wale watu wako kwa sababu wamekataa sheria ya Mungu na wamebadilisha maneno ya Mungu. Na hiyo ni kama hukumu kwao ya kutaka kusema Marekani iko moja ya kwanza juu ya manchi zingine zote zitahukumiwa. Marekani ya kwanza. Na wakati Mungu atapiga, atamaliza kila kitu na itakuwa hukumu wa moto Marekani, na watu wote watakimbia. Na mpaka itafikia, ukisoma hata katika mstari wa 19 inakuonyesha vizuri kwamba hukumu hiyo ya moto, na ukifika hawa wakuu wote watakimbia na wataangalia, nchi hatuna, ni sisi tunabakia sisi, tutafanya nini? Angalia nchi imenyang'anywa, na huko wanyama ndio wataanza kuishi, na samaki manini manini ndio wataanza kuishi. Sasa ni katika hukumu, na katika kuko sehemu moja itabakia, na ile sehemu ndio kwenye itakuwa urithi wa Taberia.
Amen.
Sasa katika hiyo mpango tuko tunafanya, tujichunge ili tukamilishe haya mambo ya Hashem. Hashem asifiwe.
Amen.
Na kwa kumaliza mstari wetu wa mwisho, tuangalie Zaburi 20 mstari wa 6.
Amen.
Wajua tuko na kazi ya kutangaza neno la Mungu, ni kitu muhimu. Zaburi 20 mstari wa 6. Hiyo itatusaidia sisi kwa kuangalia wakati mtu anasimama kiongozi, anataka usaidizi ya maombi, anataka usaidizi ya umoja, anataka usaidizi ya kuambatana, anataka usaidizi katika hiyo Zaburi.
Amen.
Ni katika kutafuta umoja wa kuambatana ili tusimame na kuwa tayari na kwenda wakati Mungu anatutuma tukue tayari, kwa juu wakati ya kujituma imefika.
Amen.
Amen.
Sasa ni jambo moja kwa njoo hiyo Zaburi 20 inatuambia.
Yeah.
Hashem asifiwe. Mama Mazadi atusomee hiyo mstari.
Amen. Tutasoma 26 kitabu cha Zaburi nasema, na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Hashem akutimizie matakwa yako yote. Amen.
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 Ni watu sasa, wale watu wataamini, wanaomba ili mambo haya yote yafike.
Amen.
Sasa wakati hivi chote tulijifunza kwa miaka hii yote, lazima tukue navyo kwenye akili na tayari kwa kujiweka ili tuende kutangaza neno ya ufalme wa Mungu, na Masia tuko hapa. Sasa katika hiyo hali, jameni, Hashem awabariki, awapatie nguvu na awapatie maarifa. Hashem hata kuharibia maisha, lakini atakufariji katika maisha yake, na yuko tayari kwa kukuongoza na kukupatia neno.
Amen.
Dhamira yako, akili yako, mawazo yako, fahamu zako, weke mbele kwa Hashem ili akufariji na kupatie neno.
Amena.
Dunia hii ni siku chache tu, ni siku ndogo tu tunaishi, lakini ukifanya mapendo ya Hashem atakuweka mkuu katika hekalu yake, na utakuwa wakati ya siku zako utakuwa karibu naye.
Amena.
Na ile ndio lengo kabisa kubwa kabisa Hashem anataka afanye, hapendelee kuona roho ya mtu inapotea.
Amen.
Hashem awabariki nyinyi wote na wapatie nguvu katika jina la Yesu.
Amena. Amena.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Barikiwe.
Amen.
Amen.
Barikiwe.